Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kuandaa kachori. Na kama hujasubscribe, naomba usubscribe kwenye channel yangu. Kwenye sufuria nitaweka viazi, chumvi na maji. Kisha nitafunika. Nitachemsha viazi vyangu kwa dakika 10. Nitaepua, nitachuja maji, nitaviweka pembeni. Kwenye sahani nitaweka binzari, unga na yai. Nitakoroga, kisha nitaanza kuweka maji kidogo kidogo nipate uji mzito. Nitaweka pembeni. Nitachukua viazi vyangu, nitaanza kuviponda. Nitaviponda mpaka vilainike. Nitaweka binzari. Nitaweka binzari nyembamba ya unga, kitunguu saumu, pilipili na paprika kidogo, kisha nitachanganya. Nitachanganya nihakikishe mchanganyiko wangu umekoa viungo. Nitaweka karoti, kitunguu maji, hoho, kitunguu cha majani, pilipili za kijani na giligilani, kisha nitachanganya. Mchanganyiko wangu ulilainika sana nilipoweka limao, nikachanganya. Nikaanza kutengeneza madonge ya wastani. Ukiona mchanganyiko wako umelainika sana, tumia chenga chenga za mkate. Mimi nilikosa, nikaamua kupika hivyo hivyo, ila zilikuwa nzuri. Weka mafuta jikoni yapate moto wastani. Nitachovya madonge yangu kwenye ule uji niliotengeneza wa mayai, binzari na unga na maji. Nitahakikisha madonge yamechanganyikana na unga vizuri, kisha nitaweka kwenye mafuta. Nitapika kwa moto wa wastani mpaka nihakikishe uji wangu wa juu umeiva vizuri, nitaipua. Nitarudia kupika kachori zilizobaki kama nilivyopika mwanzo. Nilitaka kusema ukiona viazi vyako vimelojeka sana, chukua chenga chenga za mkate kiasi uweke, vitakuwa vizuri. Pia naomba ushare, ulike na kusubscribe. Asanteni kwa kuangalia video zangu na mbarikiwe sana. Kachori zilikuwa tamu tamu sana, ila zilikuwa laini.